Hii ni pesa inatafutwa ama ni nini? Lakini huyu ni mtu wa Amerika, labda alimdanganya na pesa. Mungu wangu usinipate haya. Haya yasinikute guy. Kwa hata kama tunacheka. Guy. Haya yasikute. Ai. Mungu wangu mimi. Haya yasikute yakanikuta. Wa? Kumbe watu mko na vitu hivi. Ah, Aki. Ai, Mungu wangu. Ai, kama hivi. Ai, akina watu wengine mnatoanga haraka.
We, watu wangu, sijui nitumie kila mtu video ya Sheryl Gabriela, ndio wale wa kusema ati small girl with big God ndio wa learn lesson. We, na guys, hebu niwaulize, mbona hawa macelebs wanafanya nini sim tu? Muliona pia ya Anabenta ilikuwa tu hivyo, na hawaogopi, like hawaogopi.
Yaani mnaamua kunitumia mavida za Sheryl Gabriela, yani zimejaa kwa inbox yangu. Nyinyi mko aje? Hata mwezi ona state of mind ya udem saizi si fiti. Kwela alienda sijui wapi West Africa huko hivyo mtu wangu akapigwa mazigizaga huko jo. Unaona? Sasa beste yake amelikizi nini zake man.
Alafu anakuja hapa kutuambia hakuna mtu ananga past. We, Mosiria na yeye nimeona ameingililia Sheryl Gabriela. We, Sheryl Gabriela akamtumia mpaka location, akamwambia niko Burkina Faso, sijui wapi, sijui hii gate ya pinki, kuja unichukua. We, after sasa Mosiria kutishia ati Sheryl Gabriela. We, manzi nimeogopa hawa celebrities. Sitawahi tena tamani maisha yao. Unaona kina Ani wanaenda mpaka Anabenta wanaenda, mimi siogopi kuwataja, si ni wao wanajiposti mavideo za sim tu huku kwa mitandao. Imagine my friend ni kubwa kuliko hata hiyo ingine ya mbele. Hey, hawa maselebu wametuangusha kabisa. Na vile ukiangalia Sheryl Gabriela akitembea hivi anakaanga smart, kumbe huko nyuma kushaharibika. Hata maybe hata hawa watu wanatumianga Pampers. Hey. Siwezi tena kutamani maisha ya mtu mwingine. Wacha nikae kwa haka kasingo kangu, nikae kwa haka ka nyumba ka kurent kuliko nyumba ati munaniambia si mtu yangu itanibaia nyumba, itanipeleka Malaysia, itanipeleka China, itanipeleka London. Wacha nikae Kenya. Wachaneni na mimi nikae Kenya, nikishindwa na maisha nitaenda kuosha Waarabu. Hey. This is another reason why I always salute all Kenyans in Gulf countries and all Kenyans working pale Koinange. Kwa sababu hao ni watu wanajitambua, sio kama hawa wenye wanafanya mambo. We, kumbe hawa maselebu wanafanya mambo na ni maselebu na ni maselebu na ni maselebu wenye hawana adabu na hawaogopi. Right now as we speak, video za Sheryl Gabriela ziko viral, video na ambazo ni chafu sana za huku nyuma, na akaogopi kako hapo kakisema sijui nini, kila mtu Wakenya hata mtoto anashangaa. Na hawa watu ujue wako na wazazi, they have sisters, they have brothers, they have neighbors, they have classmates. Yaani video guys, sijui kama mumeona hizo video za Sheryl Gabriela. Yaani hata kama hujaona hizo video usijaribu kuziona. Hey, nasikia kutapika. Kai. Hawa watu hawaogopi watu wao jamani. Hii TikTok sasa ifungwe, ni kama hii TikTok ndio iko na mapepo. Juu kama sio hizo, kama sio kukua celeb wa TikTok hatungewajua na hizo video chafu wanabenda whatever. Hey!
Kwanza anabenda anabadilisha wanaume from one place to another, anaruka kichura bana. Akienda kwa huyu Samira, ako kwa Steve Nice, ako kwa huyu wa Mapengo, ako kwa huyu, na wote ni wale anataka wote wale wa US. Wanatolewa huko. My friend nakwambia ina si mtu. Mungu atuonekanie, ni kama dunia inaisha. Yaani Sheryl ako viral. Video zake zote ziko Telegram. Video chafu, video zinafanya mtu atapike, lakini ako na audacity ya kukuja kwa online address the nation. Mimi wacheni nikae tu kwa single room, nikae hapa Machakos County, nisiwahi enda mahali muniite mushamba, lakini nisifanye hizo vitu chafu. Hey, yawa. We, hawa watu hapana. Hapana. We, mambo ni mengi, masaa ndio machache watu wangu. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kama hujawatch hizo video, tafadhali nawaomba kwa heshima zote. Na wenye mko na hizo video, tafadhali stop spreading those videos. Wakati ambao una post, mimi pia utakuwa umenipost. Wewe mwenyewe utakuwa umejipost. Juu sisi wote ni wanawake. Na vile Sheryl Gabriela ni musafi, yani vile Sheryl Gabriela akitembea hivyo unaona ni musafi, kumbe huko ndani kumeshaoza. Kumeshaoza, wanatumia Pampers. Wakenya tukue very careful. Vitu zenye tunafanya, usione mtu anaishi Lavington, anaishi Kileleshwa, sijui anaishi wapi, utamani hiyo maisha. My friend, usitamani maisha ya mwenzako, not unless una, hata afadhali wale wa wababas. Hata afadhali wale wenye wa bababas. Kuliko hawa wengine ati kidogo ya. Ati small girl with big God. Which God? Which God? Stop, stop. Wacheni kuwekelea Mungu vitu zingine. Wacheni kuwekelea. Ai, huyu mtoto ameanza kukula mguu bana. Hao watoto wangu jamani. Unajua watu hawajuangi kama nilipatanga mapacha. Kaeni vizuri, kaeni vizuri. Yeah, so we ni noma, ni noma bana. Sijui maoni yako ni gani? Sijui unaweza comment aje kwa Sheryl Gabriela kwa hizo video zake. Ama pia wewe unasema small girl with big God, ama unasema aendelee na kutumia katamu kake kutafuta pesa. Eh? Hebu muniambie nyinyi maoni yenu ni gani? Eh? Hebu muniambie. Ati sasa for me to buy a house, for me to drive a car, gari, we msianze kuniambia ati gari yangu pia nilinunua hivyo. Gari yangu nilinunua nikiwa Saudi Arabia. Na Wakenya wenye wako Saudi Arabia wanajitumanga, wanajitumanga, sio hawa wengine wanataka vitu za free. Ati for you to buy a car, lazima ufanyiwe tabia mbaya sim tu, alafu video zako upigwe picha zipostiwe. Ah, ah. Wacheni na mimi, wachaneni na mimi nikae mshamba. Eti for you to kubaiwa nyumba, ati lazima ufanye sim tu na upigwe picha, video zisambazwe. Hapana, ati na unasema ati wewe you don't care, you. Wachaneni na mimi. Acheni nikae. By the way guys, what are your thoughts? What are your opinions? Hebu tupatane kwa comments. We, ni mbaya.